Mwaikenda akisogea juu, Ibrahim Dickson Job ambaye huwa ana base zaidi upande wa kulia, ni namna gani ambavyo anaweza kwenda kumsaidia Lusajo Mwaikenda. Mpira ukienda kushoto, Mohamed Hussein Tshabalala aki overlap, unajua kabisa kwamba Ibrahim Bacca ni namna gani ambavyo anaweza kwenda kutoa msaada kwa Mohamed Hussein. Kwa hiyo ukishaanza kubadilisha kwenye maeneo ya ulinzi, unaweza tukajikuta tukawa kwenye wakati mgumu sana kwenye huo mchezo, kwa kuwa Haji Mnoga kwenye michezo takriban miwili kama sio mitatu ya mwisho hakuwepo kwenye kikosi.
Miwili tu.
Kwa hiyo kuanza kurudi tena na ukamchezesha kwenye eneo ambalo halihitaji kuweza kufanya makosa ya mara kwa mara, tunaweza kwenda kuadhibiwa na DR Congo. Na unajua kabisa DR Congo, licha ya mwalimu kulalamika kwenye AFCON, alilalamika kwamba timu haifungi na kuanzia pale hawajafunga mabao mengi, lakini wana wachezaji ambao ni hatari zaidi. Unazungumza Fiston Kalala Mayele, kwenye michezo mitano iliyopita amefunga mabao mawili, na sio tu amefunga mabao mawili, kwenye mchezo wa mwisho alifunga dhidi ya Ethiopia, lakini pia amefunga kwenye game dhidi ya Senegal. Tunaozungumza kina Kalidou Koulibaly, miongoni mwa walinzi wenye ubora mkubwa, ni walinzi wa daraja la dunia, lakini aliweza kwenda kufunga bao. Kwa ni sio mchezaji wa kawaida, licha kwamba hawafungi sana, lakini wakipata hizo nafasi wanaweza kuja kutuadhibu. Kwa mimi kwenye eneo la ulinzi ningebaki na ukuta ule ule ambao umekuwa ukicheza na unafanya vizuri. Zeni Haji Mnoga kwenye idara ya midfield naamini angeweza kutoa kitu kizuri zaidi kuliko kwenye idara ya ulinzi.
Shida inakuja sehemu moja, kwenda kuziba sehemu pasipovuja ni kazi bure.